Asante kwa kuichagua God Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification ili tuweze kubaki pamoja. Asante.
Rais Volodymyr Zelensky wa taifa la Ukraine amezidi kutoa laana kali sana ikielekea kwa taifa la Urusi, hasa kutokana na mashambulizi makubwa ambayo yamekuwa na mfululizo wa kutoweza kuwa na ukomo yakitekelezwa na majeshi ya taifa la Urusi ambalo mpaka sasa hivi halijasita kuweza kufanya kile ambacho liliagizwa na Rais Vladimir Putin kwa kile ambacho alikizungumza mnamo tarehe 11 ya mwezi wa 10 mwaka 2022, aliyaomba mataifa saba bora kiuchumi kuweka vikwazo kwa taifa la Urusi ili liwe na mwelekeo wa kuweza kuacha mara moja mashambulizi ambayo yanazidi kutekelezwa katika taifa na ardhi ya Ukraine. Lakini kwa kila ambacho Rais Vladimir Putin aliweza kukifanya kupitia majeshi yake, hasa mnamo tarehe 11 hiyo hiyo ambapo Rais Zelensky aliweza kulalamika, ni kutuma ndege ambazo zilikuwa hazina waongozaji na mwisho wa siku kufanya mashambulizi ambayo yalilenga karibu na miji iliyoko na mji mkuu wa taifa hilo unaoitwa Kiev. Mashambulizi hayo yaliweza kusambaratisha miundombinu inayopatikana jirani na mji huo mkuu ambao nimeweza kuutaja, lakini hayakuweza kuleta madhara kwa wananchi ambao wanapatikana katika mazingira hayo. Asante kwa kuichagua media hii hapa. DW imeshiriki vyema kutengenezea taarifa hii. Mimi naitwa Laban Jafet Mkanda. Bye bye mpaka wakati mwingine kweli.